Leo Februari 28 mwaka 2018, watu watatu wanadaiwa kuwa wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wamefikishwa katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wakikabiliwa na shtaka la kufanya mkusanyiko isivyo halali. Hata hivyo, watu hao watatu wameunganishwa katika kesi ya wafuasi 28 wa CHADEMA ambao walifikishwa mahakamani hapo wiki iliyopita. Washtakiwa hao watatu walisomewa kosa lao mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Godfrey Mwambapa na wakili wa serikali Patrick Mwita. Wakili Mwita aliwataja washtakiwa hao watatu kuwa ni Isaac Ngaga, Eric John na Aida Olomi. Wakili Mwita amedai washtakiwa hao Machi 8 mwaka 2018 wataunganishwa na wenzao 28 ambao walifikishwa mahakamani hapo wiki iliyopita. Kwa pamoja wanadaiwa kuwa Februari 16 mwaka 2018 huko Kinondoni katika eneo la Mkwajuni iliyopo katika wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam walifanya mkusanyiko usio wa halali kinyume cha sheria. Inadaiwa kuwa mkusanyiko huo ulikuwa na nia ya kufanya uvunjifu wa amani na kusababisha taharuki kwa wananchi. Washtakiwa wote walikana shtaka hilo na wapo nje kwa dhamana kwa kila mshtakiwa kuwa na mdhamini mmoja ambaye alisaini ahadi ya shilingi 1,500,000 na wasitoke nje ya jiji la Dar es Salaam bila ya kuwa na kibali cha mahakama. Upelelezi bado haujakamilika. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Machi 8 mwaka 2018. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uwe mtu wa kwanza kupata habari kutoka kila kona ya dunia. Hii ni Rick Media Habari.